Haujambo rafiki yangu mpendwa, na karibu tena, tuendelee na darasa letu la somo hili la kufunga na kuomba. Na siku ya leo nataka nichukue sura nyingine ambayo nitafanya ufafanuzi wa kina zaidi katika kukusaidia kuelewa baadhi ya umuhimu na kwa nini watu tufunge. Kama nilivyotangulia kuambieni awali, nitaenda nikifanya video hizi fupi fupi na ili kuwapeni nafasi ya kila mmoja wenu kujifunza na kuelewa, maanake nitakuwa naweka point baada ya point. Siwezi kulifundisha somo hili lote kiujumla wake mpaka kulimaliza, lakini nitakuwa nikienda kipengele baada ya kipengele, kipengele baada ya kipengele mpaka nihakikishe kila kipengele mmekielewa ipasavyo kukielewa. Kuna watu ambao wanahisi ama wanaamini ya kwamba kuishi maisha bora kuna wapasa matajiri tu, watu ambao wana kipato kikubwa. Lakini tu nikuchekeshe au nikushangaze kwa taarifa yako tu kwamba watu wa kale wakina Adamu na vizazi vyao vyote hawakuwa matajiri kwa mtazamo wa kiutajiri unaofikiria wewe wa kizazi chetu hiki cha leo. Adamu hakuwa tajiri licha ya kwamba alikuwa anamiliki vitu vyote, hakuwa na utajiri. Na naposema tajiri, sizungumzii ukwasi wa mali. Kwa ukwasi wa mali Adamu alikuwa bilionea, alikuwa trilionea. Lakini ninapozungumza utajiri na uzungumza utajiri wa kizazi chetu hiki. Adamu hakuwa na utajiri wa kizazi chetu hiki, lakini aliishi maisha bora. Wakina Musa na wengineo wote walioishi kipindi cha Agano la Kale hawakuwa na utajiri wowote ule, lakini waliishi maisha bora. Kuishi maisha bora hakuhitaji uwe na mamilioni ya pesa ndipo uweze kuishi maisha bora. Unaweza kuishi maisha bora hata kama hauna pesa. Unaweza kuishi maisha bora katika hali ya umaskini. Na kwa taarifa yako tu nikushangaze, kama kuna watu wanaishi maisha bora ni watu masikini, kwa sababu watu masikini hawapati nafasi ya kula makuku waliochomwa sindano zenye homoni zenye homoni za wanyama, homoni za kukuza, ambazo homoni hizo huwapelekea watu wawe na matiti makubwa, huwapelekea watu wawe na matako makubwa, huwapelekea watu wawe na matumbo makubwa. Wanaokwenda Uturuki wanachomwa sindano hizo za homoni kubusti baadhi ya maeneo ya miili yao na kadhalika. Kuku wa kisasa wanaoliwa na hao wanaitwa matajiri wanachomwa sindano za homoni ili kuwafanya wale kuku wakue isivyokuwa kawaida. Kwenye nchi ambayo mimi nakaa hapa, kila kitu ni dawa. Mbuzi dawa, nguruwe dawa, ng'ombe dawa, kila kitu ni dawa. Hawa wanyama wote wanadungwa masindano, dungwa masindano ili wakue. Kama ng'ombe anatakiwa atumie miaka 3 mpaka 4 kuwa tayari kuliwa nyama. Hapa anatumia mwaka mmoja na miezi 6, anatumia miaka 2 tayari kuliwa, analiwa, anachinjwa, anapelekwa buchani. Nguruwe kama anatakiwa akae miezi 7 au miezi 8 ndio afae kuliwa na binadamu, nguruwe anagongwa sindano, badala ya miezi 7 anakaa miezi 2 mpaka miezi 2 na nusu tayari kuliwa. Kwa nini? Kwa sababu hii nchi ina watu wengi mno, population ni kubwa, demand ni kubwa kuliko supply. Kwa hiyo lazima waharakishe vitu viende kwa wakati, yani provision, vitu viwepo kwa wakati. Nao mnisikie, si matajiri waishio maisha bora, bali watu masikini ndio wanaishi maisha bora, kwa sababu kwanza wanakula vitu halisi, hawali manyanganyanga kama wanayokula matajiri. Matajiri wengi wanaamini ya kwamba kuwa tajiri ni kula takataka, kuwa tajiri ni kutumia pesa yako kwenda kula makuku ya kisasa, kutumia pesa yako kwenda kula kunywa mapombe ambayo yanakuua. Sasa yupi maskini, yupi tajiri hapa? Kama tajiri anakunywa mapombe yanamuua na pressure, na maskini anakula matunda, anakula vitu health, yupi tajiri kati ya hao wawili? Maskini ndio tajiri, kwa sababu hata COVID ikija haimpigi maskini, na wapiga matajiri ambao afya zao ni duni. Now, naomba mnisikie na mnielewe vizuri. Maombi ya kufunga nataka nianze kufafanua kwa nende pole pole, yana vipengele vingi sana, lakini hii ndiyo dhima kuu, hii ndiyo dhima kuu ya maombi ya kufunga. Nilizungumza mara ya kwanza nikasema kufunga, tunafunga ili kuzisikilizisha sauti zetu sisi mbinguni. Nikanukuu Isaya sura ile 59 ambapo Isaya anasema kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, anazungumza hivi: maana dhambi zenu na maovu yenu ndiyo yamewafarakanisha ninyi na Mungu, hata Mungu hataki kuwasikiliza tena. Mungu hataki kusikia maombi ya wenye dhambi.
Kwa hiyo wamejaa makanisani humu, wanafanya ufuska, wanalala na mabinti, wanalala na wasichana ndani ya makanisa yao, alafu eti Jumapili anakuwekea mkono kukuombea wewe, anakuwekea pepo la umalaya juu yako. Kama huyu mtumishi anasemekana kuwa ni malaya, analala na washirika, anapokuwekea mkono juu yako, ana transfer ile roho iliyomo ndani yake juu yako. Mtumishi yoyote ule, roho inayomwendesha maisha yake, kama huyu mtumishi haendeshwi na roho ya kutamani kumcha Mungu, kutamani kufunga na kuomba, nisikilize, ile roho chafu iliyoko juu yake ndiyo inahamia juu yenu. Mimi nawahakikishieni, kati yenu nyinyi followers 30,000 ambao mmenifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, wote ambao mnapata muda kupitia kuangalia akaunti yangu na kunisikiliza mafundisho yangu, yaani ni swala la muda tu. Ni swala la muda ninyi wote mtakuwa mnaongea ninavyoongea mimi. Ni swala la muda tu ninyi wote mtakuwa mnaishi ninavyoishi mimi. Swala la muda tu ninyi wote mtafikia mahali mnatamani kufanya vitu ninavyovifanya mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninaishi kwa mfano ili ninyi mniige. Paulo anasema hivi, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sasa nisikie, hawa watumishi wanaowaongozeni makanisani hao, kama wanafanya uzinzi na umalaya ndani ya makanisa, kama hawa watu ni matapeli na ni majangili, mjue roho ya utapeli, mjue roho ya umalaya ndani yao inahamia juu yenu. Kila anapokuwekea mkono juu yako, ana transfer roho ya umalaya juu yako. Kama ni mlevi, kama ni mtu mwenye tabia za ajabu ajabu, akikuwekea mkono kwenye kichwa chako, ana transfer ile roho bila wewe kujua, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo Musa, hivi ndivyo ambavyo Yethro alimwambia Musa afanye kwa wale wazee 70 aliowateua wamsaidie kufanya huduma kuliongoza taifa la Israeli kule jangwani. Akamwambia weka mikono juu yao, alafu roho iliyomo ndani yako itahamia juu yao. Wakikuwekea mkono, roho iliyomo ndani yao inahamia juu yako, roho ya umalaya, roho ya uzinzi. Na nikwambie siri moja, maroho machafu ndiyo huwa mepesi mno kukimbilia ndani ya watu. Roho ya kinabii, sijui roho ya kinabii, kwa sababu roho ya unabii yenyewe hawana roho ya unabii. Ingekuwa roho ya kinabii imo ndani yao ingeshahamia juu yako. Hawana roho ya kinabii, hawa ni wasanii, ni wahuni. Kwa hiyo ule uhuni unahamia ndani yako, na wewe pia automatically unajikuta na wewe unaanza kuwa sehemu ya wao. Ukisikia wanasemwa unapata ghadhabu. Kwa nini? Kwa sababu ile roho iliyomo ndani yake iko ndani yako, kwa hiyo inakasirishwa na wao kusemwa vibaya. Niachane na hilo. Kwa hiyo maombi ya kufunga anasema hivi, nasoma Yoeli, kitabu cha nabii Yoeli sura ya 2. Nataka nianze sasa, nianze twende polepole. Kitabu cha nabii Yoeli sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 12. Anasema hivi, nasoma: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Narudia, nirudieni mimi, anasema hivi, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga. Kufunga ndiyo namna pekee mwanadamu anaweza kuitumia kumrudia Mungu, kuonyesha kwamba Baba, mimi nimekuja kwako, I surrender, I surrender, narudi kwako Mungu, nisaidie. Kufunga ni namna mojawapo ya sisi kumrudia Mungu. Anasema nirudieni mimi kwa kulia na kwa kuomboleza na kwa kufunga. Kwa hiyo maombi ya kufunga ni sisi tunamrudia Mungu. Unapofunga maana yake unamrudia Mungu. Okay. Anasema laloni mioyo yenu wala si mavazi, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Tunapofunga tunamrudia Mungu. Ndio maana nikawaambieni maombi ya kufunga yanataka nidhamu ya hali ya juu sana, kwa sababu hamfungi kumfurahisha Robert, mnafunga kutaka kutengeneza mambo ya maisha yenu. Usifunge kwa kutaka kuwa modo, usifunge kwa kutaka ku lose weight. Funga kwa sababu unataka kumfanyia Mungu ibada, kwa sababu ukifunga kwa ajili ya kupunguza mwili wako, kwa ajili ya kutaka kuwa modo, kwa ajili ya kutaka kujitibu afya yako, maana yake huwezi kupata faida za kiroho. Faida za kiroho Mungu anaangalia nia. Ili upokee faida za kiroho, maana yake lazima nia yako iwe safi, kuhakikisha kwamba wewe ulipofunga hukuwa unafunga kwa ajili ya kutaka kupunguza cholesterol kwenye mwili wako, ulikuwa unafunga kumfanyia Mungu ibada. Unaweza kufunga, ni kweli, unaweza kukaa bila kula chakula kwa lengo la kupunguza cholesterol kwenye mwili. Nikupe siri moja, kinachoshambulia macho haya mpaka watu wanakuwa hawaoni ni sukari. Sukari ndio inafanya watu wanakuwa vipofu. Sukari ndio inafanya uwezo wako wa macho kuona unakuwa mdogo. Maombi ya kufunga yanaondoa hiyo sukari yote, hizo gluten zote kwenye mwili zinaondoka na macho yako yanarudi kuanza kuona upya tena. Huwezi, hakuna kiungo kwenye mwili wako kitaenda kikifa.
Kama wewe ni mtu unayefunga na kuomba. Sasa mkumbuke tu kwamba somo hili la leo ninataka kuzungumzia kipengele muhimu ambacho kinaelezea namna ya kufunga huku ukila aina fulani ya chakula. Twende kwenye Danieli. Twende kwenye Danieli, nataka nikuonyeshe kitu hapo kwenye Danieli sura ile ya pili. Danieli sura ile ya pili. Unaona Mfalme Nebukadneza aliota ndoto, sawa? Na baada ya Mfalme Nebukadneza kuwa ameota ndoto, aliita wazee na waganga na wachawi ili waje kumsaidia mambo mawili. Jambo la kwanza, kumkumbusha ndoto aliyoiota, lakini jambo la pili, kumwambia tafsiri yake. Mfalme ameota ndoto alafu ameisahau. Kwa hiyo anataka kukumbushwa hiyo ndoto, kwa sababu hiyo ndoto ilikuwa inatisha sana. Kwa hiyo anataka watu waganga na wachawi wamkumbushe ndoto kwanza, alafu wamwambie maana yake. Kwa waganga na wachawi walivyoitwa mbele zake, wakamjibu wakamwambia hivi: Wakaldayo, nasoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 10. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa wachawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Kwamba hakuna mchawi anayeweza, yaani ndoto wote wewe, alafu mimi ndo nikukumbushe ndoto yako kwanza, alafu nikuambie maana yake. Kaambia mfalme, hiki kitu hakipo. Anayeweza kufanya hivi ni Mungu ambaye si mmojawapo wa wanadamu, ndiye anaweza kufanya hili jambo. Basi mstari wa 12 anasema hivi: basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Wenye hekima wote wa Babeli. Kumbuka Danieli ni mmojawapo mwenye hekima pia, na wale wenzake kina Meshaki, Abednego na Shadrach. Akasema wenye hekima wote kama hawawezi kunikumbusha ndoto yangu na waniambie maana yake, uwa wote. Anaendelea, basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe, kwa sababu Danieli naye alikuwa anasemekana kuwa na hekima pamoja na kina Meshaki na Abednego. Wakamtafuta, anasema mtafuteni na Danieli naye auawe, pumbavu kabisa, kama hawezi kumkumbusha mfalme ndoto na kumtafsiria, tafuta uwa wote. Nifuate, Danieli na wenzake wauawe. Ndipo sema, ndipo kwa busara na hadhari akamjibu ndipo Danieli kwa busara na tahadhari akamjibu Arioko, akida wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli, akiwemo yeye mwenyewe Danieli na wenzake. Akajibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri ya mfalme hii ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile, akamwambia mfalme aliota ndoto. Baada ya kuota ndoto kataka watu wamkumbushe na wamwambie maana yake. Mfalme kasahau hiyo ndoto. Kwa hiyo lazima wewe ukija pale na hekima zako umkumbushe kwanza mfalme kwamba mfalme, wewe uliota usiku na wakati unaota ngoma ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, alafu mfalme akubali asema, ah, bwana, ndoto ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo maana mfalme kama anataka kukuua anaweza kusema sio hiyo bwana, umetunga ndoto sio hiyo. Kwa hiyo ndio maana wachawi wakasema unamkumbushaje mfalme ndoto aote yeye kitandani, alafu wewe ndio uje ukumbuke, umkumbushe wapi umeona wapi? Akaambia mfalme, hiyo ngoma hiyo haipo bwana, wewe ulikuwa unataka kutuua, utuue tu. Anyway, tuendelee. Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Danieli akaenda mbele ya mfalme akamwambia mfalme, akamwambia uishi milele mfalme. Nimepata taarifa kwamba umeota ndoto mfalme, na umeisahau ndoto hiyo, na Umeomba kwamba waganga na wachawi na wenye hekima wote wa Babeli kwanza wakufanyia mambo mawili. Moja, wakukumbushe ndoto yenyewe mwanzo mwisho ulivyoiota, lakini mbili, wakupe tafsiri ya ndoto hiyo. Danieli akajua kabisa hii kitu hii anaweza kuifanya ni Mungu peke yake. Akamwambia mfalme, nipe muda, mimi nitakupa suluhisho la tatizo lako, nitakukumbusha ndoto na nitakwambia maana yake hiyo ndoto. Naomba muda, tuende tuone kitatokea. Anasema basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari akina Hanania, Mishaeli na Azaria wenzake, Shadrach, Meshach na Abednego, hao haya ndo majina yao original, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo. Anawaambia, jamani, naomba tuombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo. Ndiyo maana mimi nawashirikisha kwamba ndugu zangu, tunahitaji kumwomba Mungu kwa ajili ya Mama Samia na serikali ya CCM. Ukora umekuwa mwingi kwenye hii serikali, kuna mambo mengi hayako sawa, na nikwambie siri moja, majibu tunayo sisi, majibu tunayo sisi wana wa Mungu, majibu ya haya matatizo yote tunayo sisi. Kuendelea kuimarika kwa CCM madarakani au kuondoka kwa CCM madarakani, majibu tunayo sisi. We have that power. Hiyo power iko kwenye mikono yetu, iko mikononi mwetu. Hiyo adhma iko mikononi mwetu sisi. Mimi nawaambieni, watampigia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo magoti wote. Ninawaambieni kama Mungu aishivyo. Wanaofanya ujambazi alafu wanasimama mbele za kadamnasi wanasema mimi Mungu, mimi Mungu kwa jina la Yesu. Unafanya mambo mabaya alafu unasema Mungu kwa jina la Yesu. Ninawahakikishieni kama Mungu aishivyo, ni kwa sababu Mungu hayupo juu ya taifa la Tanzania. Tutamrudisha Mungu juu ya taifa la Tanzania, na ninawahakikishieni mtashuhudia kwa macho yenu mawili haya chango likimtafuna mtu hadharani. Chango, mnalijua chango nyinyi? Chango lilimtafuna Nabali, akamletea nyokonyoko Daudi. Daudi kama bwana Nabali, yeye sikiliza bana, mimi naomba kupita. Naomba nipite tu hapo na vikosi vyangu vya ulinzi na usalama na kwenda kwenye mapambano yangu vita. Naomba kupita, lakini naomba pia na msosi. Sipiti bure kwenye ardhi yako. Nataka na mbuzi kadhaa na ng'ombe kadhaa tuchinje askari wangu wale. Nabali akaambia, wewe pumbavu, upiti hapa, tutakuchapa, ukipita tunakuchapa. Daudi akasema, anasemaje huyu? Utanichapa mimi? Mimi kashindwa Sauli kunichapa mfalme wa nchi ya Israeli, wewe ndo utanichapa mimi? Nabali wewe na hao wachunga ng'ombe wako ndo mtanichapa mimi? Akaambia tulia, tulia. Daudi akapanga vikosi vyake kwa ajili ya kwenda kumtandika Nabali. Before Daudi ainuke kwenda kumtandika, Abigaili ndo huyo hapo. Kaenda mzee na vitunga vya vyakula. Akamwambia mfalme Daudi, tumesikia habari zako ndugu mfalme. We have heard what God has done to you. So please forgive that idiot Nabali. Msamehe yule mume wangu, ni mjinga, hako na akili, hajui authority, hajui neema ambayo Mungu ameweka juu yako. Abigail akambembeleza mfalme Daudi. Daudi fa mchezo na ubembelezi wa mwanamke. Mwanamke akibembeleza wewe, hata ungekuwa na kiburi namna gani, mwanamke ana ubembelezi aliyopewa na Mungu. Sizungumzi mapenzi leo, kwa hiyo naomba niishie hapo. Akashuka. Nabali hakulambwa na upanga wa Daudi, alilambwa na kiboko cha Mungu. Nabali alilambwa kofi na Mungu. Biblia inasema ya kwamba akiwa amekaa na kula, chango lilimshika likamtafuna povu mdomoni. Nawaambieni, baada ya siku hizi 30, baada ya siku hizi 30 za maombi ya kufunga ya mwezi Disemba wote, Tanzania itataharuki. Ninakuhakikishia Tanzania itataharuki. Katika siku hizo 30 nitawaongozeni kuomba watu wote wanaolitaja jina la Bwana bure kwa mzaha na vichekesho, wote wawe ni mitume na manabii, wawe ni nani, wote.
Chango litawatafuna. Mi nakuahidi, kaa hapo uje kuwa shahidi. Mimi mdomo wangu niliwaambia watu, nilisimama kanisani sio tu kwenye maombi ya alfajiri tu, kwenye maombi nikawaambia watu, nikasema ngoma ikilia sana huishia kupasuka. Nikawaambia ninachokisikia mimi kwa mzee huyu, hii ngoma imelia sana. Ilikuwa ni baada ya yule jamaa kumuita Mungu, kumuita hayati Mungu. Unamuita mwanadamu Mungu. Na yule mwingine akaja akasema eti yani wewe ni zaidi ya Yesu. Ha! Nikawaambia mimi watu, nikaambia okay, kifo kimeshatangazwa, tunamzika mtu muda si mrefu, tunamzika very soon. Siku tunaambiwa hey, zivonza tu pojo, mara kapelekwa huku, mara sijui huko, mara si, niliwaambia watu hawezi kurudi, there's no way anaweza kurudi. Kitu kimoja pekee tu kinaweza kumrudisha ni toba. Toba. Kama atapata nafasi apelekewe mic na kamera zimulike, aseme Mungu, naomba unirehemu kwa sababu nimeugusa utukufu wako, angepona. Huwezi kuugusa utukufu wa Mungu ka survive, my dear brother. Huwezi kuugusa utukufu wa Mungu ka survive, my dear sister. You will never survive. Chango litakutafuna alive. Jumapili watasimama. Hey! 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 Ilikuwaje Jumapili ile? Amefariki. Eh? Eh? Amefariki. Tulieni. Sasa Danieli baada ya kuwa ameongea na Nebukadneza mfalme, kama mimi nitakwambia tafsiri yake. Hawa jamaa kabla ya haya matukio yote kutokea walikuwa wako kwenye mfungo. Nimerukia mbali, lengo langu halikuwa kukuonyesha habari za hii ndoto. Huku kwenye ndoto huku ni mbali. Huku kwenye ndoto huku ni mbali. Pointi yangu iko pale juu. Angalia mstari wa sura ya pili ya Danieli, mstari wa kwanza. No. Sura ya kwanza. Sura ya kwanza kitabu cha Danieli. Mstari wa tatu nasoma sura ya kwanza. Sura ya kwanza kitabu cha Danieli mstari ule wa tatu nasoma. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Anaposema wa uzao wa kifalme anamaanisha wanaotoka kwenye kabila la Yuda. Baadhi ya wana wa Israeli wanaotoka kwenye kabila la Yuda. Kabila la Yuda ndio kabila la kifalme. Okay. Anasema wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso. You have to be handsome. Yeah. You have to be handsome. Kuqualify, you need to be handsome. Usiwe handsome afu uishie kuwa malaya. No, unakuwa handsome kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio unakuwa handsome afu malaya. Handsome kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuendelee. Mfalme akamwambia vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima. Wajuzi wa hekima. You need to have knowledge. Uwe na akili, usiwe bogus. Usiwe mzuri wa sura, kichwa maji. Unakuwa handsome afu unakuwa una akili. Wenye anasema hivi, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu. Lazima quality nyingine uwe unafahamu elimu, uwe na knowledge, uwe na shule kidogo, hata ka form 4, hata ka diploma angalau. Okay. Uelevu, anasema uelevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kumbuka, wafundishwe elimu na lugha. Takuja kuzungumza baadaye hiyo kitu. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme. Sikiliza, Hawa kina Danieli hao waliochaguliwa yeye, Danieli, Meshaki na Shadrach na Abednego, wakaagiziwa special posho ya vitu vinono, manyama, makuku, maroso, makorokoro kibao. Sikiliza vizuri, mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme, anasema nitakachokula mimi wao ndo waliwe, walishwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa ni uzao wa kifalme. Kama ni uzao wa kifalme, they have to eat something good. Hawatakiwi kula kajanga, hawatakiwi kula matakataka, wanatakiwa wale chakula cha mfalme. Alright. Anasema watakuwa chakula cha mfalme. Akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Nisikilize, unatakiwa kula upendeze, kamwili kaje, usivimbe tumbo, usitoke kitambi. Unakuwa na kamwili. Mnaona kama kamwili niliko nako sasa hivi, haka ni kamwili ka kifalme. Aka sio kamwili ka koshakoo, aka sio kamwili ka njaa, aka sio kamwili kakula mafutafuta. Haka ni kamwili ka afya, kamwili ka maombi. Nikirudi mimi Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Peter, manake sasa hivi yani anaomba yule jamaa, yuko kwenye maombi, anaomba mpaka pale kijijini, pale mjini Mandela akipita Kerege akitembea hivi, wakimuona hivi wanaona kama mwanga unawaka, moto unawaka. Watu wanasema huyu jamaa huyu hawako moto, wanasema huyu jamaa anawaka moto. Ushaona ukitembea hivi wachawi wakutazama wanasema unawaka moto, wanakuwa unawaka moto. Wachawi Kerege wanasema jamaa anawaka moto. Nyinyi anatembea anapita zake hana habari ta. Wachawi wakimwangalia wanasema anawaka moto. Mshe kuona mtu ambaye anakaa kwenye maombi, anakaa kwenye uvuli wa neema ya Mungu, mpaka waganga na wachawi huko wanasema jamaa anawaka moto. Yaani moto anakitembea wanaona moto na anawaka. Yaani kama ushaona kijinga cha moto vile. Ni kama kijinga cha moto kinatembea kinawaka. Wala huyu jamaa anafanya nini huyu? Mimi nampenda huyu Mungu, ache huyu Mungu mtamu nyinyi. Mungu huyu mtamu. Hamjampatia tu, na mimi nitawasaidia mumpatie. Nifuateni. Sikia. Basi mfalme akaagiza walishwe misosi kwa muda wa miaka 3, sawa? Basi katika hao, sikiliza. Samahani. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, akamwita Danieli Belteshaza, Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshach, na Azaria akamwita Abednego. Majina yote miungu ya kipagani. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Mstari wa 9, sikiliza. Danieli anaomba ruhusa kwamba tafadhali naomba niruhusu mimi nisijitie unajisi na chakula cha mfalme. Sikiliza. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka, wait. Basi mstari wa 9 nasoma, mstari wa 9, Danieli sura ya kwanza mstari wa 9 nasoma. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitoe najisi, na Mungu akampa kibali. Kwa hiyo mkuu wa matowashi akamuelewa. Angalia mstari wa 10. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kuwa ni hivyo, mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Mfalme anataka mle mnenepe, mpendeze, mnone, sura zipendeze, zing'are. Kuna umuhimu kama mtumishi wa Mungu, kuna umuhimu kama mwana wa Mungu, regardless kwamba unafunga, lazima utakate, lazima upendeze. Na nikupe siri moja, hakuna kinachotakatisha au kumpendezesha mtu isipokuwa pesa. When you have money, utapendeza, utagrow. When you have money. Okay. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi Mkuu wa matowashi akamweka kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, basi nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyo. Mtama na maji, mtama na maji. Kwa hiyo Danieli anamwomba Ashpenazi mkuu wa matowashi kwamba bwana, sisi hatutaki kula manyama, hatutaki kula marosti, hatutaki kunywa wine, hatutaki kunywa pombe, hatutaki kula chochote cha mfalme. Tunachoomba sisi tupewe mtama na maji ya kunywa, mtama na maji ya kunywa. Tule mtama kwa muda wa siku 10, alafu mtuangalie siku 10 tu. Unajua hayo ni maombi ya kufunga. Hayo ni maombi ya kufunga selective ya chakula specific. Nisikilize niwaambie kitu kimoja. Kama unajiona wewe unapata shida sana kufunga, unapata shida sana kukaa bila kula, naomba uanze maombi ya kufunga ya design hii. Amua kwamba mimi nitafunga kula kitu fulani tu. Unaweza kaamua kula karanga za kuchemsha. Kama sasa hivi ni msimu wa karanga, kula karanga, kula karanga tu. Usile maugali, maubwabwa, manini, utavicrave hivyo vitu, utavitamani kuvila, lakini usile chakula chote cha kupika, chana nacho. Amua kwamba mimi nitakuwa nakula karanga na maji. Maombi yangu ya kufunga haya yote mpaka siku 30 ziishe ni karanga na maji. Ukichukua za kukaanga ni wewe, ukitaka kula za kuchemsha ni wewe, ukitaka kula jiki ni wewe. Chagua kitu kimoja tu ambacho utakuwa unakula hicho hicho asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Usile kitu kingine chochote kile, ni hicho na maji. Ukiamua mimi nitakula matunda, tafuta matunda yote kama raspberry, sijui matunda yote ya kila aina madogo madogo haya, unakula hayo matunda. Nikupe siri moja, watu wa kale walikuwa wana afya kwa sababu maisha yao yote walikuwa wanaishi kwa kula matunda, walikuwa wanaishi kwa kula karanga, walikuwa wanaishi kwa kula vitu natural. Wewe pia unaweza kula vitu natural na ukawa na afya yako safi. Nisikilize, maombi ya kufunga sio namna ya sisi kugomea kula chakula ili Mungu atujibu shida zetu. Maombi ya kufunga ni sehemu ya ibada tunamfanyia Mungu. Anasema Paulo mtume kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Maombi ya kufunga ni sadaka tunamtolea Mungu, ni dhabihu tunampa Mungu. Unapojizuia wewe kutokula chakula cha namna yoyote, chakula manyama manini, ni sadaka unampa Mungu. Siku 10 zinatosha kufanya majaribio, uone utakavyo glow sura yako. Ukitaka kula mtama na maji kama kina Danieli, karibu. Ukitaka kula karanga na maji, karibu. Unataka kula korosho na maji, karibu. Unataka kula sijui nini, karibu. Ninachowaomba msile na mkiweke mbali kabisa na nyinyi ni sukari na chumvi. Kipindi hiki cha kufunga, sukari ni sumu, itakupasua ngozi. Kama unafunga, naomba ukae mbali na kitu kinaitwa sukari. Narudia tena, kama unaamua kufunga, naomba ukae mbali na kitu kinaitwa sukari, kwa sababu sukari ni kitu hatari kwa afya yako, hasa ukiwa umefunga. Sukari ni kitu hatari kwa afya yako, hasa ukiwa umefunga. Naomba achana na chakula sukari kabisa kwenye vyakula vyako, si kwenye uji, si kwenye chai, achana na sukari, achana na sukari kabisa. Iache sukari, yani iache sukari mpaka uikumbuke, mpaka usikie kuimisi. Nataka ukae siku 10 bila kulamba sukari, bila kula chumvi, siku 10. Alafu nataka ujiangalie sura yako. Tukianza safari ya mwezi Disemba, nataka ukae siku 10 bila kula chakula, bila kula sukari, bila kula chumvi, siku 10 tu. Nataka ujitesti, alafu uangalie mabadiliko ya mwili wako. Kama ulikuwa huwezi kuona, angalia nini kinatokea kwenye macho yako. Sasa unaweza kuamua kuanza maombi haya ya kufunga na ukawa unakula kitu fulani tu specific. Ukiamua kula matunda, tafadhali kula matunda. Usile matunda maana utakwenda kuonja na mshikaki, utakwenda kuonja na chipsi, maana sio utakwenda kuonja na nini. Ukiamua ni matunda, ni matunda tu. Weka nidhamu. Mungu aonaye sirini ndiye anayekuhukumu. Usimjaribu Mungu wala usimfanyie Mungu mzaha. Kama umeamua kufunga kwa ajili ya kula matunda, tafadhali kula matunda tu, usile kitu kingine chochote. Sindi mwanangu na wengineo wote, Unapokuwa umefunga, kumbuka maombi ya kufunga sio kujitesa nafsi yako. Usijaribu kutaka kujitesa na kujiumiza, kushinda na njaa, unaumia, unateseka, unasema hivi ndo Mungu ananisikia. Hapana, Mungu hakusikii kwa staili hiyo. Ukiona umekaa kichwa kikakuuma sana, yani mpaka imekuwa abnormal sasa, tafuta ndizi, kula ndizi na sukari ndani yake, tafuna ndizi, usiisage kwenye juisi, itafune ndizi mbivu, kula. Ukiona umefika mahali hali yako inakuwa mbaya, kumbuka kama umekaa muda mrefu ukila ndizi mbivu kwa fujo, itakuumiza tumbo vibaya sana, kwa sababu tumbo wako utashtuka. Na kama pia ulikuwa hunywi maji, ukila ndizi tumbo lako litakuuma vibaya sana. Kwa tafadhali sana, bora kama ulikuwa hunywi maji, bora utafute glasi ya juisi unywe, tena nusu glasi. Kunywa glasi ya juisi ili tumbo lako liweze kupata, ili mwili wako uweze kubalance hitaji la sukari, kwa sababu mara nyingi kinachokufanya wewe usikie kama ni njaa ni gastric juice inamiminwa kwenye tumbo lako. Ile juisi ambayo inasaidia mmeng'enyo wa chakula ikimwagwa kwenye tumbo lako muda ule ambao huo unakula chakula, kwa sababu tumbo limeshazoea, mwili wako umezoea system kwamba kila ikifika saa 7 kamili kuna kitu kinashuka, ikifika saa 11 kuna kitu kinashuka, ikifika saa 2 usiku kuna kitu kinashuka. Kwa hiyo ina maana hayo masaa hayo kile yanapofika utasikia kuna shida inatokea kwenye mwili wako, utajisikia something is not right. Ni kwa sababu kuna gastric juice inamwagwa kwenye tumbo lako kusaidia mmeng'enyo huo muda, kwa sababu ni kawaida huo unakula. Kwa hiyo ukiona imemwagwa hiyo na unasikia tumbo linakuuma au unasikia njaa, kunywa maji, kunywa maji kwa wingi. Ile gastric itakuwa mixed up na yale maji, ile hali unaisikia inapotea. Nisikilizeni wanangu, kama mnaamua kutaka kufanya maombi ya kufunga ya kula aina fulani ya matunda, be my guest, inaruhusiwa kabisa. Danieli alifanya hivyo kwa muda wa siku 10, na ukisoma pale chini ukiendea kwa Danieli sura ya kwanza utaona Danieli baada ya hapo alinawili kuliko wale wanaokula manyama na mafuta, wanaokula vitu vya kupika na vya kukaanga na marosti na pombe za mfalme. Walikuwa wako nyaka nyaka, pombe na kuongorosha, pombe na zeesha, pombe haikutengenezwi, haikunawilishi, wala minyamanyama ya mifuta haikunawilishi, vinakufanya uwe mgonjwa. Wote wanaokula manyama na vitu vya mafuta na mapombe wananenepa matumbo, wanavimba matumbo, afya zao mgogoro, wanavimba vitambi. Na nikupe siri moja tu, rafiki yangu ambaye umevimba kitambi na unafikiria ni sifa, nikuelezee tu ukweli kwa taarifa kama ulikuwa hujui. Ukiwa na kitambi, ukiwa na tumbo kubwa, wanaokuzunguka wanaelewa kabisa mambo yafuatayo. Show wewe huwezi kuwa na tumbo kubwa na ukaweza kuperform kitandani, tumbo likiwa huku. Yaani wewe unaiambia dunia kwamba mimi kitandani bure kabisa. Utadanganya wanawake wajinga wanataka kukula hela wao. Mimi napiga show, unapiga show na tumbo liko huku. Show gani unapiga show ipi wewe? Kwa sababu hilo tumbo tu likiwa limefika huku, maana yake ni kwamba misuli yote inayopeleka damu huku chini yote imewamba kama mpira, hakuna damu inaweza kushuka huko chini. Ina maana wewe una shida ya kusimamisha uume. Ni wazi, uhitaji mwanasaikolojia kukusaidia. Mimi nakwambia wazi, huwezi. Uume wako hausimami vizuri, na ukisimama uchukui muda mrefu umeshalala. Kwa hata wanawake ambao wameolewa na wanaume wenye matumbo makubwa, you guys mnajua kwamba wana hiyo shida. Si kwa sababu ya punyeto, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwamba damu haishuki kwa wingi huko chini, tumbo ni kubwa. Hutakiwi ukiangalia chini hivi usiuone uume wako. Ukisimama au ukiwa umepoa, unataka ukifanya hivi chini uone uume wako. Ndio maana yake wewe mwili wako uko balance. Kama ukiangalia hivi chini unachoona ni tumbo, huuoni uume wako mpaka upapase. Wewe unaumwa. Wewe unaumwa, na wewe kuperform mzigoni huwezi. Huwezi brother, acha kujibalaguza balaguza hapa. Huwezi. Moja, mbili, hata jamaa mwenyewe ni mdogo, tumbo likiwa kubwa maana yake yule jamaa anamezwa ndani. Kwa hiyo akisimama anaweza kalingana kidole gumba changu hiki au akalingana kidole changu cha mwisho. Ni wazi kabisa. Kwa sababu kwa nini unajidhalilisha wewe? Kwa nini usishughulike na hiyo kitu? Kwa sababu you can deal with it. Nisikilize. Kinachofanya tumbo lako linaumuka linakuwa kubwa ni mambo yafuatayo. Ni kujaa wingi wa mafuta kwenye tumbo lako, jambo la kwanza. Jambo la pili ni utumbo wako mnene na mwembamba kujaa takataka nyingi ambazo kila siku unazilimbikiza, kila siku unazilimbikiza. Manyama mnaokula jioni wakati wa pombe, nyama zote ambazo mnakula, unakula nyama huku unakunywa pombe, nyama pombe, nyama pombe, hazitoki mwilini, zinaenda kutunzwa. Mafati hayo, mafuta, nyama, mnakula mbuzi yenye mafuta mengi na pombe baridi. Ukinywa manake nyama ile na mafuta yanatunzwa kwenye mwili, pombe ile kimea kinatunzwa kwenye mwili. Kwa hiyo utumbo wako mnene, ule utumbo wako mwembamba unapaswa kuwa kama kidole hivi.
Lakini sasa hivi utumbo wako mwembamba uko kama mkono huu. Kwa hilo, hayo mautumbo ndo yamejaa kwenye tumbo lako, yamenenepa, yamesheheni leshen za mafuta, yamenona kule tumboni. Utumbo wako mpana unapaswa uwe kama huu mkono, sasa hivi uko kama paja. Sasa nikuulize swali, wewe unajipeleka wapi na afya yako? Uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, unajipeleka wapi na afya yako wewe? Kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unajichukia kiasi hicho? Inawezekana kulimaliza hilo tatizo, inawezekana kulimaliza hilo tatizo, inawezekana 100%. Punguza ulaji wako, upe mwili wako mapumziko. Kufunga maana yake ni kuupa mwili wako mapumziko. Unapoupa mwili wako mapumziko, maana yake mwili wako kwa kuwa haupokei chakula kingine kipya kutokea huko juu, unaanza kupambana na vyakula, reserve ya chakula iliyoko mwilini yote. Haya mafuta yote yaliyojaa kwenye tumbo yote yanaanza yatachakatwa yote hayo mafuta, chakata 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 chakata. Kingine, ukiwa kwenye kufunga wewe kama ni mtu unajua una tumbo kubwa, unajua una mwili mkubwa, unajua wewe ni mnene, umenoneana mafuta mapingili pingili mgongoni huko kama yote. Unachohitaji wewe ni kunywa maji vuguvugu kipindi chote cha kufunga. Kipindi hiki chote cha mfungo usiguse maji baridi. Maji yako wewe ni vuguvugu. Beba thermos kazini, kama unaenda kazini, beba thermos. Maji vuguvugu unatakiwa unywe muda wote, kunywa maji. Kunywa. Unatakiwa unywe maji vuguvugu mpaka usikie makwapa, harufu kali na kutoka kwenye makwapa. That's good, maana yake sumu zinatoka mwilini. Ukisikia harufu ya jasho kali kwenye makwapa, maana yake unachokifanya kinatenda kazi. Mfungo wako unatenda kazi. Nawapenda, mnielewe tu. Nina rafiki zangu mimi wanene, nina rafiki zangu wenye shida ya matumbo. Mimi pia nina katumbo, lakini katumbo kangu kama mimi nakamudu. Nikinama hivi mimi namuona jogoo wangu. Akisimama jogoo wangu namuona vizuri tu yani. Naona mimi nywele zikiota kwenye pubic hapa. Sina haja kupapasa hivi kujua kuna nywele. Nywele zikiota hapa mimi naziangalia hivi naziona nywele zangu. Kwa tumbo langu mimi nalimudu kwa sababu ya urefu wangu. Kwa nina katumbo kadogo, kakiushikaji, kakuvalia suruali. Sina mtambi, sina mapingili mgongoni, niko sawa. Haya mapingili yote ya mgongoni haya na mafuta ya tumbo yote, maombi ya kufunga hizi mpaka tumalize siku 30. Nakwambia wewe, you will be a brand new person. Chakula ni kitamu, mnakipenda, lakini nakwambia hivi, afya yako lazima ije kwanza. Usijiendekeze na chakula, usijiendekeze na chakula, usijiendekeze na chakula. Mpe nafasi Mungu akutengeneze upya afya yako. Mpe nafasi Mungu akutengeneze upya tabia na mienendo yako pia. Baada ya kusema maneno haya, nataka niombe na wewe. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu kwa ajili ya watoto wako hawa. Baba, ninawaombea kwamba wewe Mungu peke yako uwasaidie. Ninayosema hapa Mungu ni mepesi kuyasema mdomoni, utekelezaji wake ni mgumu. Unataka ujasiri, unataka ushujaa, unataka ujitoe, unataka ujikane. Chakula ni kitamu, tumekizoea, ukiacha hey, unasikia mwili mzima unalalamika, wewe wewe, kula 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 kula. Naomba wasaidie Baba hawa watoto wako wote ambao wana nia, wasaidie kwa jina la Yesu. Watakaoamua kuanza masaa 12 wasaidie kwa jina la Yesu, na wale ambao wanaendelea leo hii na wanaenda kumalizia tena, endelea kuwatia nguvu Baba, kwa sababu Jumamosi Mungu tunaanza safari ile ndefu, tunaanza safari ndefu na safari ngumu pamoja. Naomba mimi pia unitie nguvu Baba ya kuongea, unitie nguvu kuja kukaa kuzungumza tena hapa kwa jina la Yesu. Siku ya Jumamosi Baba tunaanza safari yetu, siku ya Jumapili tunaanza safari yetu na kuendelea safari of no return. Asante Mungu, tupe akili Baba, tupe nguvu, tupe ujasiri katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya yote. Asante kwa ajili ya wote ambao watatazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Naomba wabariki, naomba wawezeshe, watie ujasiri na nguvu kama wewe uishivyo Baba, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, amen.